Another exciting episode ya Upishi Bora. It's a new week, that means a new dish, and I have a surprise for you. And before niwaambie surprise ni nini, mtazamaji, nimekumiss sana, mko aje? Tunasema ya kwamba in East Africa it's on Upishi Bora. Unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV, na tunaenda jikoni ya Edycate Enterprises. Wanafunza kuanzia watoto wadogo hadi watu wakubwa. Kwanza ukienda retirement, this is the place to be. And mtazamaji, by the way, surprise and drum rolls, date 29 hii mwezi wako na graduation, na sisi kawa wana Upishi Bora ni lazima tutaland. No more talking, let's do this. Na niliwaambia kwamba no more talking, na tuko kwa kitchen ya Edycate Enterprises, one of their kitchen. And mtazamaji, let me introduce, sina mengi ya kusema leo, so karibu sana Kate.
Here is Catherine, tuko hapa Edycate. Leo tunawapikia chapati. Tutapika chapati, beef stew, and we are going to do the veggies, the steamed one. Hope muta enjoy. Yeah, karibuni.
Okay.
Yeah.
So before hata tuende, unaweza tuambia maybe more about Edycate and what, unajua watu wameshangaa nimewambia kuna kitu ina come through date 29, so waelezee zaidi.
On 29th we will be celebrating our students. Tutakuwa na graduation of our student. Tutakuwa tunawaambia ya kwamba they deserve to be congratulated because of the good work that they have done, the achievement in baking industry, in pastry and in cookery. So tutakuwa na hiyo graduation on 29th. And of course, mtatuona bado tukiendelea. Itakuwa live and it will be okay. So if you are there and you really want to join us and have the qualification or you graduate with us, karibu sana.
Wow.
Yeah.
So before tuende kwa why choose chapati and all that, lazima hiyo swali ikue. So unaweza tuambia tuko na new faces, so hatuelewi hawa ni akina nani?
Okay, today we have new faces. We have Maggie all the way from Mombasa, imagine. All the way from Mombasa, alikuja kufanya baking and cookery.
Wow.
And we have Ketra from Nyeri, and still she is our tutor. She will be our tutor today. But she has been our student and akatuonyesha potential, so we tukampe job.
Wow.
So our student tunawa consider as the first priority. In case you want to have, we see the potential in you, tunakupatia nini? A chance to work at Edycate.
Okay.
So she has been one of our students and now she is one of our employees.
So yeye ndiye ametoka Mombasa ama Nyeri?
Yeye ametoka Nyeri.
Oh, Nyeri.
Nyeri.
Oh, na sasa mmemploy.
Yeah.
Wow, that's good.
Tumempea job because inaonyeshana amekuwa ako na kipawa, naona hiyo kipaji na this thing is in her.
Oh, nice. Yes.
So yeye mwenyewe amejitambulisha anaweza perform.
Wow.
Yeah, so we usually give our students the priority, the first priority. Yeah.
The next one?
Margaret from Mombasa.
From Mombasa.
Yeah, anasoma, anafanya cookery, already ashafanya baking, ameshamaliza. So currently she is doing cookery. Yeah.
So how does it feel that umekuja ukasomea huku Edycate na wamekupea job? Unajua ni kama umeenda kwa kampuni attachment and then wakwambia, you know what, hauendi mahali, tumeona unafanya kazi mzuri, tumekupea kazi.
To me as caterer, it feels a privilege to be given an opportunity whereby when you come in an industry, you don't expect so much, but ukijituma, that's where you draw the line. Because kujituma kwako and the curiosity and also the passion, it's in you. If you have all those characters, there's nothing that you cannot pursue in this course or in this world. So it's need passion, it needs kujituma, and also pia unapata mtu mwenye amekuaminia na anaona there's something in you that I need to for it to come out. So that's what she did, and I'm privileged, and I will always say thanks to her.
Wow, nice. Mambo itaenda ikuwe emotional huku, so unaweza tuambia So why choose kupikia mtazamaji? Mimi na mtazamaji, I always say that, like chapati.
Today we have chosen chapati because imekuwa watu wengi, inakuwa challenge kwa watu wengi kutengeneza chapati.
Kwanza hiyo round.
And especially dough, unatengeneza dough, ukipika chapo inakuwa ni kama kuni.
What?
Yeah, you cannot even do the folding.
Ah, ni ile chapo ya last, inaitwa last supper. Ile Yeah.
Hiyo. Alafu unatengeneza inakuwa oval, inakuwa square, rectangle.
Oh my God.
You can imagine.
Sasa hapo ndipo inakuwa shida, hata siongei sana.
Alafu unaenda ku present food kwa guest, unakuwa embarrassed.
Yeah.
So that's why we have decided to do chapati today. And not only chapati, chapati yenye itakuwa ukiipeel hivi tu, okay?
Natoka tu yenyewe.
Inatoka tu yenyewe, you just feel like even eating, okay? So ndio tunafanya leo.
Okay. So unaweza tuambia the ingredient for the chapati? Unajua kuna wenye wanaweka chapati, wataweka malenge, wataweka vitu mingi. So for you, ingredients za chapo kwanza tuambie ni gani?
Now for our chapati today, we're just going to use the simple method yenye haitakuwa na mambo mingi, but the outcome will be delicious. It will be a very good chapati. So we're just going to use the flour, the normal flour, the all purpose. Hapa hatutatumia the self-raising because you are not doing mandazis and all that. All purpose ndio tunatumia.
Yeah.
Then you are going to use salt, a little bit of it, and sugar. Then you are going to use the cooking fat, not oil. We're going to use the fat.
Okay.
That is the, and then the hot water. Okay, and not cold. So tutamwambia why not cold and not why not warm but hot.
And why that fat and not the other one?
Yeah,
So tutuambia all that.
yeah, tutamwambia.
Okay, so tunaweza anzia mapishi yetu. So mtazamaji wa Mwangaza TV, kipindi ya leo iko sponsored na Edycate Enterprises. You don't know what you're missing. Una imagine mwanafunzi amekuja kusomea hapa na amepewa kazi. This is the place to be. Hata nimekuambia ukienda retire na hauna kitu ingine ya kufanya, kuja tu ama ukuje tu hapa Edycate Enterprises, watakufunza mengi hadi mtoto mdogo kuanzia 6 ama how old?
The age.
The age.
The age is from, for adults, as long as you feel you are an adult na uko na passion, hiyo hatuna age limit, but for kids wao tunakuwa na age limit 6 years and above.
Yeah. 6 years. Okay.
Yeah.
Nice. So Edycate Enterprises is the place to be. Na tusahau date 29 wako na graduation this month. So this is the place to be. Let's do the cooking.
No, tumetengeneza, tumepima flour and now we are doing we are adding the taste.
Okay.
Tumeweka chumvi kidogo na tumeweka sukari. So we're going to do the rubbing. The rubbing inamaanisha we are not just going to add water immediately. Tuta rub in flour plus our fat kidogo tu ili chapo yetu ikuwe soft. Okay?
Okay.
Then we are going to put on hot water. I said we are going to tell you the reason why we don't use the cold water.
And cold water.
Cold water inafanya chapo yetu inakauka. Okay.
Oh, that is one of the things.
That is one of the things. So if you want your chapati to be more soft, use hot water. If you want it to be ikuwe hapo katikati, tutumie warm water. Okay. So yetu kunalingana ni hot.
Oh, so kunalingana. Nyepesi kabisa ni hot. Yenye iko hapo katikati ni warm, just warm.
Ni warm, lakini chapo nayo haitakuwa ile tunasema ni very light.
Okay.
Cold chapo yako if itakauka.
Inakauka. Kwanza hapa katikati venye huwa inakauka.
Yeah, itakauka.
You just eat, unapata mtu ni guest amekula hii round yote, hapa katikati ameacha cause ya venye ni ngumu.
Ameacha. Yeah.
Ama anaulizia Kuna kasupu. Ndio sasa dip that kachapo.
So Maggie being one of our students, ni ana to take through demonstration. Tuone, you will see the chapati zenye atatoa.
Okay.
Yeah.
Oh, nice. So tuanzie na Maggie. So whatever you are doing that, unajua sisi ushago, we will just do the thing like haraka haraka. So for you naona like you are giving it ka massage, kitu ka hiyo.
Yeah, to mix the fat, the sugar and the salt together before putting water so that it becomes one.
Na juu sifikii mwanafunzi wako vizuri, so naomba tu exchange position, nikuje hapa na wewe uende hapa. Na so unaipea tu massage so that hizo vitu zote zi mix.
Yeah, the mix. Yeah.
So what do you love about Edycate? Naelewa uko Mombasani, kuna a lot of shule zenye unaweza somea. Yaani umetoka hiyo barabara yote ukakuja tu hapa Edycate. What's so interesting about Edycate Enterprise?
I got to know Edycate through you people, through Mwangaza TV. Yeah.
Yo, hey, that's good.
And what I liked about them, they looked like a family when, yeah, whatever they were doing, they were doing together.
Oh, nice.
Teamwork, that's the best thing. Yeah, and being here has given me skills that I didn't have. Yeah, they have been patient with me. Yeah, I would say I've been here for 3 weeks. I've done my baking in Edycate. Yeah, there kumekuwa na changamoto kiasi during creaming and everything.
Hakukosangi.
Yeah, but they were very patient with me and understanding, and they were able to teach me.
Lazima.
Yeah, now I'm doing cookery with them also. Yeah, and it's going well.
Okay.
Yeah.
So uliona hapo ndipo tu, hapo ndio key point, ndio key point. So ulikuja hapa through Upishi Bora pale Mwangaza TV.
Yes.
Hebu ambia watu hadi Mombasani tumefika. Ambia watu. Hii nayo imeweza.
I got to know Edycate Enterprise through Mwangaza TV. I'm thankful for them. I was watching Upishi Bora. Yeah, I was just watching. Then I found them advertising Edycate, and I liked what I saw and decided to join them all the way from Mombasa. Yeah.
Nasikianga watu wanakuanga emotional. Mtazamaji, karibu sasa niko emotional, but I won't do that. I won't do that. Despite kukuja kupika hii, maybe kuna kitu yenye ulikuwa unafanya, maybe umemaliza masomo yako or something.
No, I'm doing community development in Daystar University. I'm going on my third year. Yeah, I decided to do baking and cookery as my short course because I had a passion for it. Hadi kama I'm doing community development, cooking has always been with me. I love being around the kitchen, doing, yeah, coming up with new recipes, new foods. The taste, the flavors in the kitchen are amazing. Yes.
So kuna ile food maybe uko Mombasani mnapenda kupika. Kuna venye ulitry Kate uone kama huyu teacher ni legit, ni legit.
We have not gotten there yet. We started just the other day with the cookery, so we are going step by step. But ukifika hapo, I will surely ask her to do it so that I can see.
Okay. Hiyo nayo, hiyo hata ningetaka uchukue ka video unitumie, uniambie Maureen. Enyewe Kate, lakini anakuwa legit, huyu ni teacher legit. Na hii place ni legit.
Yeah.
Don't forget about that. So Kate, maybe unaweza tuelezea, because seeing that kuna mtu anajiuliza maswali, maybe ni wa mbali, hata maybe ako far from Mombasa, you get, but ni huku tu Kenya. Kama huyu like sasa anashindwa atakuja, yes, ako na hiyo will ya kuja whatever thing, but anashindwa like where do I stay?
Okay, when it comes to accommodation, everything tunakuwa tumecater. So hastahili kukuwa worried, where am I going to stay and all that. So you just come, feel free to join us and you will be, tutakushughulikia kwa kila kitu.
Wow.
So usikuwe na wasiwasi what. We live here as a family. And as I usually tell you, this we usually do this job as a mission. Okay, so lazima tukufikirie.
Yeah, true.
So don't feel ati hautafika hapa. So we are there to accommodate each and every person. Yeah.
Okay, kuna swali watu wamekuwa wakiniuliza wenye wanataka kuja Edycate. Maybe kuna mtu anataka tu kusomea keki, but kuna ile kubake tu na kuna ile level ingine ya kudecorate nini, unaweza decorate hadi keki ya harusi. So seeing that hii ya kawaida tu, hiyo yenye si ya kudecorate, Inakwanga like maybe unaweza tuambia range yake ina take how long and maybe amount. Yes, kwa mtu mwenye anataka kujoin. Yes.
Okay. When it comes to baking, ukifanya baking, we have yenye tunaita ni the beginners level. The beginners ni mtu mwenye hajawahi fanya anything in kitchen relating to cake baking. So when you join us, you cannot say that unataka kutengeneza keki ya harusi na hujui kutengeneza keki ya birthday.
True.
So it's a process, you climb the ladder. So ukikuja tunakutake through the process of mixing of ingredient, weighing, costing and all that. Then we try to help you understand how you do small cakes. Then from there, if you want to advance with us, now that's the moment unafanya the events hizi kubwa kubwa like wedding cakes and all that. Because wedding cake, when you are doing wedding cakes, you apply what you learned in the beginners level, okay, for you to be perfect. The time depends with the learner. So we have fast learners, slow learners, average and all that. But when we talk the average time that you usually see, if you want to do the baking the beginners level, it will take you 1 month. 1 month to learn that. Okay.
Oh, nice.
And we do provide all the ingredients. So you don't have to worry ati utaenda kutoa wapi ingredient, kununua hizo vitu zote tunakupatia. At the same time, kenye unatengeneza ni yako. So you go with it and all that. So malipo very ni user friendly. User friendly kabisa.
Oh, nice. So saizi sasa tumeka maji yetu. Kuna kitu kingine tumeka?
And just water, hot water.
Okay. Na kitu kingine mtazamaji hujaelewa, sasa huyu ni student wa huyu sasa, si ndio? Like ni yeye ana supervise. Kitu kaa hiyo.
Yes.
Oh, nice. So kuna kitu kingine tunachanganya so that we roll the chapati and
So ataendelea nao, tutaendelea aongeze kaunga kidogo, at least apate the right texture that we need so that we can continue and do the cooking. And ukiangalia venye anatengeneza the dough, si ile ya kupiga ngumi, you know that is the one that tulionyesha ile tulikuwa.
Si ndio hiyo nilikuwa namwambia sisi tungekuwa ni ile kuenda kuenda. Oh, nice.
So there is a way the dough is supposed to be made, eh? Yeah.
Okay. Mtazamaji, sasa tumekuonyesha venye lazima wakati ume mix ile unga ikae irest like for 10 to 15 minutes.
Yes.
So hiyo inasaidia na nini?
Inasaidia the dough irelax ili iweze kutoa good layers, eh? So ukifanya immediately haitakutolea the right output. So lazima irest. Ni kama tu venye wewe mwenyewe una pause, you will be in a position to kuregenerate tena.
Oh, yeah.
So that's why we are doing it. Itupe the good output. Yeah.
Na mtazamaji, umeona tukipaka ile mafuta kwenye unga yetu. So unaweza tuambia njoo ushago tungeka kwa maji moto so that ikue to melt hii mafuta yetu. So why do we use yenye imeshikana hivyo ku apply?
Ukiwa umetumia mafuta yenye imeshikana, it helps us to regulate the amount of fat we are using on our chapati. We don't want to have chapatis that have too much fat on them. So tunataka ikue ukikula hiyo chapati husikii hata mafuta, taste ya mafuta mahali. That's the reason why we used solid. Yeah.
Nice. So wakati sasa tumetengeneza zile rolls zetu tunazifunikia hivi. So the reason for doing that. Hapa kuna zingine mtazamaji usishangae what's going on.
So the reason tumeifunikia hapa, tunataka irelax. So tumekuwa tukisugua hiyo dough. So tunataka irudi yenyewe irelax, isoften, so that the chapati yenye itatoka ikiwa more More soft and the layers itaweza kujitokeza.
Oh, yeah.
You have seen the way we have folded, we have done those fold, eh? So zitakuwa zimeanza, zita peel vizuri. Yeah.
Oh, nice. So mtazamaji, hii ndio chapo yetu. So hapa kwa mistake yenye unaweza fanya wakati una roll. Wakati una roll ni mistake gani unaweza fanya?
Now, wakati una roll, the mistake that you can do ni kukosa kuifanya ikuwe level. Wakati unaweka rolling pin, either una spread sana hapa katikati, hiyo chapo itakauka.
Ah, itakauka hapa katikati.
So lazima ui spread ikue you touching every side, every side from the sides hapa katikati ikuwe the same size.
Okay.
Yeah.
Sijui mtazamaji kama tunaendanisha pamoja, ukiguza unga yako unasikia ikiwa soft, yetu ni very very soft. So tunaenda hiyo step ingine ya kuwekelea. So hapa lazima kwanza ungojee pani yako ikue Warm kidogo, si sana.
Ikuwe warm kidogo.
Okay.
Cause immediately ukiweka kwa cold pan, chapo yako bado the probability of kukua hard is very high. So lazima uipe at least right temperature ili chapo ikienda ni kuenda ikipikika ukitoa.
Okay.
Yeah.
Oh, nice. So changamoto kwa hii ni gani kutengeneza the circle thing?
Sometimes the shape ina disappoint. Unaweza pata una make ovals instead of circles. Yeah. But inataka tu patience, ukuwe focused and usi give up, it will eventually be circle. Yeah.
So kuna mtu anasema ukienda home, ukirudi Mombasani, you are going to spoil your parents.
Yes. I will spoil them with meals as a way of thanking them for giving me this opportunity to be here.
Oh, nice.
Yes. Already hot.
It's already hot.
Yes.
Oh, nice. So ive kidogo and then so how do you do it? Like unajua kuna wenye home they won't, hii side moja si imekauka, hii side ya chini anaweka tu mafuta na anasonga tu nayo and then anapindua hii side nyingine. So for you, how do you student wako umewafunza aje?
Okay, we train them in different ways. There is utaangalia the capability of the student. Kuna mwenye unaona ataweza kufanya zikiwa mingi na kuna mwenye unaona inakuwa challenge only either afanye ikiwa moja moja. So you can combine two, you burn one side then unawekelea ingine juu. That is for that student who is very fast. Na on the other hand, unaweza kuna mwenye unaona concept anataka ingia ama anaogopa, anafanya na nini, just anatengeneza moja akitoa.
Oh, nice. So kutalingana na wewe.
Kutalingana na wewe na venye ungetaka hata kulearn. Yeah.
Nice. Hiyo ni mzuri. Nice. Oh.
Spatula, spatula.
Oh my God. Mtazamaji, sijui kama unaona hii chapo yetu venye inakaa. Already na bedhi hii ikiwa nyepesi kidogo ama hiyo unga yako ikiwa soft, kuna venye inaiva poa. Nimenotice hivyo.
Yeah, inaiva, you see the way it has an eye catch, eh? It's browning very well. And one of the reason ni ile tulifanya rubbing, okay? So inafanya outcome ikuwe very smart. Yeah.
Okay, nice.
Yeah.
So mtazamaji wa Mwangaza TV, kufikia hapo tumefika, tunaenda mapumziko kidogo. Tumemaliza chapo ya kwanza, hii ni yangu mtazamaji, hii sikuumishi mtazamaji, so utaniallow nikule. And kipindi ya leo iko sponsored na Edycate Enterprises. Kumbuka date 29, aki msiniangushe, wako na graduation, na hiyo siku maybe kuna something special that mnafanya, maybe kuna watu watakuja wa enroll in that day pia. Ikuwe kama mnawapea discount.
Yeah, kuna wenye watakuja and of course even our student will be gifting them.
Oh.
At least they can be in a position to start maybe their business with something. Yeah.
Oh, nice. Mtazamaji, unataka kumiss hii, tuende mapumziko kidogo, lakini tunarejea.
Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV kwenye kipindi cha Upishi Bora. Unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. Tunapika chapati with beef stew na kipindi ya leo iko sponsored na Edycate Enterprises, na tusahau date 29 hii mwezi wako na graduation kwa wanafunzi wote ambao wamekuwa wakisomea hapa, right?
Yes.
So mnaweza tuambia what we are doing.
We are cooking beef stew. First of all, you have to make a paste. The paste contains onions. You sweat the onions with some oil, and then you put the garlic, cook for a little bit. Then you add your tomatoes and a little bit of green capsicum. And then after we make a paste here, we will blend to make the beef stew together with the meat.
Okay.
Yeah.
Oh, nice. So unaweza tuambia for you reaching to this point, how has it been?
It has been good so far. Since my parent has supported me to this far, I'm grateful because at some point this industry has some challenges. When I was doing course, at some point some people are against it, but I said because this is my passion, I have to go for it. It's all about you. It's not about how people perspect about your career. When you pursue something and you just don't look about the society and the people who are telling you you can't, it's you, God, and then go forward.
Okay.
There is no turning back. Yeah.
So pia wewe unaweza, huyo ametuambia alijua Edycate through Mwangaza TV. So for you ulijua aje about Edycate?
Okay, to me, I knew Edycate about Mwangaza TV. They are showcasing about how to make muffin. So that's where I learned about Edycate, and I saw how one, the first thing that attracted me was the cleanliness of this place. The second thing is the location of the place. It was easy to locate and easy to go about it. So those were the two key things that attracted me so much to it.
Okay.
Yeah.
Oh, nice. So ukiweza rate Mwangaza TV tuko aje? Unaweza tuambia? Unajua ni vizuri tumepatana na wewe, so unaweza tuambia.
Mwangaza TV, I would say it's a place to watch your cooking classes. You can come and watch through Mwangaza TV. Your shows are good. I would recommend someone to come and watch through shows, through learning skill and all that, through Mwangaza TV.
Okay.
Yeah.
Oh, nice. Watu wanauliza hii graduation ina entail nini and all that.
Okay, the main purpose of doing our graduation is at least to make our student feel that they have achieved. Unaweza soma lakini there is nothing that you can be in a position to show. And alafu even the parents or guardians wanashida wanauliza, "Okay, you've learned, but how can we enjoy you or how can we celebrate you?" So that is the main reason of celebrating our student, because of course they have achieved, they have the skills and all that, but we have to recognize their efforts, the skills and all that. So that is the main purpose. And also we want to challenge each and every student, because out of them, our student, kuna wenye already they have started their career. So we want to mingle them, the fresh student na wenye already washaanza the journey in the career.
Okay.
So they will be in a position to be motivated.
For you to come at Edycate Enterprise, like do you have to maybe usome, umefika form 4 ndio sasa ukuje usome hii mapishi? Unajua wanashtuka cause wanasikia kuna graduation, so they are like lazima nikuwe nimefika form 4 ndio sasa nisomee ama nikuje nifanye this cooking.
Okay, huwa tunasema achievement, it's not about ati kusoma sana. When you accomplish what you had purposed to do, when you get what you wanted to get, that is an achievement. So you have heard she is in campus. Last time we had others form four leavers, okay? So she's still going for a course in food industry. The form four person is still going for a course in food industry. We'll be having even the youngsters, for those the kids, eh?
Yeah.
Wenye wamekuwa wakitujoin bado watakuwa kwa hiyo team. Okay? So it's just a matter of, do you like to do what you are called to do? Kama ni food industry, usiseme hauna certificate, useme haukusoma. You know, some of these things zinakukuta. It's unfortunate. Either you are willing to go to school but hukupata opportunity because of one reason or the other. So we cannot really say that you failed, but you can still get a chance na ukuje ufanye nini, uendelee na your vision. So it's not about ati ulisoma sana ama haukusoma. We accommodate all.
So unaweza tuambia mnataka kufanya nini? Sasa naona tomatoes yetu imeiva vizuri and all that.
Yeah, we want to put it in this blender so that we can blend it to a paste.
Oh, nice.
Yeah.
So Kate, na wewe unaweza tuelezea wakati mtu ana boil nyama, so kuna ile maybe spice yenye mtu anaweza tumia ama how does it go?
Okay, when you are doing the boiling, we recommend kama ni nyama umenunua, kwanza usiweke maji, wache hiyo nyama iive na maji yake.
Okay.
So ikiiva na maji yake itaiva vizuri. So if kama the texture of the meat imekuwa ngumu, you can add extra water to soften it. But we don't recommend that uanze kuweka mafuta, uanze kuweka chumvi, you let it boil ikiwa haina anything else. Now the moment imepikwa, ikapikika, now that is the time that we start now adding, if you want to do the herbals, spices and all that, the taste that you want it to have, plus the salt and plus the fat or the cooking oil. Yeah.
Okay, nice. So unajua kuna wengine tutaweka tu nyama, tuweke maji, hata tugoje.
Hapana, the moment unaweka maji tena unaongezea chumvi, it's like you are reversing the process of cooking, and especially when we are adding salt before the meat is cooked. So we recommend unaweka chumvi the moment the meat imeshapikika. Yeah.
Nice. So before to blend, kuna ile meal yenye specifically students wakikuja wanakuambia I don't know how to cook food fulani. Ni food gani hiyo yenye most of them inakuwa challenging?
Meal yenye ina challenge wanafunzi sana ni kama venye tumefanya chapati. Hiyo ndio inakuanga very challenging, and also pilau.
Oh. Oh, pilau.
Pilau bado inawachanganya kiasi. So those are the common meals zenye unaona most of the student they have challenge with. But others inakuwa easier for them to get the concept.
Okay.
Yes.
All right. So wakati tuna blend, tutangoja to blend and we show you the next process. Tuna blend kwa nini and all that.
We want our paste isikuwe tu ni ile maji maji. Unaona ile wakati unatengeneza stew kama ni nyumbani inakuwa very light. So you want to make our paste ikuwe thick and tasty. Okay? So hata wewe ukikunywa tu unasikia okay, you are taking a nice meal.
Okay. So inakaa hivi.
Okay? So isikuwe too flat.
Oh, nice.
Yes.
So after ume blend hivi, so kuna mtu anauliza tena utakaanga tena?
Not really. We're not going to kaanga because already tushaweka kwa mafuta.
Okay.
Now we're just going to add our meat, we add our paste, then we finish it with spices. The reason why we won't cook our spices is isitupe hiyo ladha. So ndio tunaweka ya mwisho so that ikuwe na ile taste, you know, the yummy one. Ile ukitaka unasikia tu kukula.
Okay.
Yeah.
Nice. And mtazamaji, unaenda kusomea wapi mapishi? Ni hapa tu Edycate Enterprises, na tunawahimiza that hamjainiangusha mtazamaji, na nimeona mnanipenda cause kuna student wenye wamekuja hapa through Mwangaza TV. Ninawashukuru sana for the love, for the support. So make sure that hizo calls zikamsumbueni Kate kabisa, and si kumsumbua tu, make sure that mme enroll hapa Edycate Enterprises. Ikiwa unatoka wapi, ikiwa unatoka Kakamega, accommodation itakuwa tu sawa, everything itakuwa sorted. Na tunapika chapati with beef stew. Nice. So already nyama yetu ilikuwa boiled and all that.
Iko ready.
Now we are going to add our paste.
Oh, yes, okay. Nice. Na huyu student wako ako no, very sharp.
Ako sharp. Inaitwa passion.
Angekuwa ametoka Kisumu ningemwambia it's because of the samaki. Kichwa ya samaki, but now Mombasa sijui mnapewa nini. Mnapewa nini mnakuwa very sharp? Ama ni kujituma tu?
Ni kujituma.
Alright, nice. So unaona hadi venye sasa huwa tunapika nyanya tunaweka tu kuweka, kuna venye imechange inakuwa na color ingine tamu, hata inavutia hata zaidi.
Kuweka tu. Yeah. Nakuwa na eye catch, eh?
Yes. Na hata utafeel hizo, unajua kuna mtu hapendi kufeel nyanya like akichew.
Yeah.
So this one is a good thing.
Nice, nice.
All right. So what's that tunaweka? This is mixed.
Mixed spice.
Okay. Then tutaweka gani ingine?
You're going to put onion powder.
Onion powder. All right. So tumeweka mixed spice, so tunaweka onions.
Yes.
Okay. Nice. So hii ni option.
It's option, but still the reason tunaweka ina thicken the paste, inaendelea ku thicken the paste. Yeah.
Oh, I get it. Oh, nice.
Then this is paprika.
Then paprika. Okay.
It gives color. Yes.
And in case you don't have the red capsicum, you can use the paprika.
Oh, ina represent tu yenyewe.
So it's, yeah.
Okay, nice. Then you put kuna black pepper.
Yeah, black pepper.
It's optional.
It's optional.
Yeah.
Hii ni kama pilipili. Oh. Oh my God. Hapa ndipo sasa una si ati unacheza nini. Hapo ukiweza amua kuweka mingi hauwezi kula. And we are done with the spices. Hii ya mwisho ni
Yes. The coriander powder.
coriander powder. Oh, nice. Nice. Mtazamaji, ile aroma inatokea tu hapa. I wish tu unaweza ifeel so, yani tu unasikia tu unataka tu kukula. Nice. So meal yetu from here sasa ita take like how long ndio hizo spices zi mixed up and
Isha chopped, ishaiva sasa.
ishaiva?
We won't overcook because you know the aroma itapotea.
Oh, itapotea. Oh, nice. So mtazamaji, ukipika food kama hii inakuwa tu presentable, inakuwa tu kitu tamu na hautafunzwa tu mahali popote, ni hapa tu Edycate Enterprises. Kindly make sure that kuna hiyo namba tumeweka hapo, call na mwenye atachukua ni Kate ama kuna mtu mwingine?
Inaweza chukuliwa na any person, it's an office phone.
Anybody, any person. Yes.
Yeah.
Oh, nice. So ukiwa call, utakuwa unasaidiwa na wao na mtazungumza maybe kitu yenye unataka kufanya. So maybe unaweza tuambia parting shot yako so that we serve the food.
Okay. So we say that chakula ndio inatengeneza miili yetu and we cannot live without food.
Unaweza angalia hii kamera.
So it's always good to make sure that you do the best meal and also even to make your family happy or even to make yourself happy. So join us tukufunze kutengeneza chakula mzuri, chakula presentable. When you put it on the table, unasikia tu kuikula tu. So, and also we'll help you to make you go to the next level. Yeah.
Oh, nice. So mtazamaji, hiyo parting shot ingine tutapewa wakati tunaoja mimi na wewe, so si tupatane the other side. And mtazamaji wa Mwangaza TV nawaambiaga this is the moment. Mmekuwa mkipika nini by the way? Hii ndio sasa tunaitanga food. Usikuwa unapika machakula. Kuja hapa Edycate Enterprises usomee more about cooking, maybe ndio unataka kuanza. This is the place to be. And before nioje food na before tupatiwe parting shot, Kate, lazima leo utaombea food.
We give thanks. Lord, we give you glory because of the provision of this food. We pray that you may bless it, remembering them that are having different challenges, God, that you may be their provider. In Jesus' name do we pray.
Amen.
Amen.
The food is so delish, mtazamaji.
If you have kids, you know we are approaching to December, long holiday. So we are there for our kids to give them, you know, the foundation for them to be independent in the kitchen. And adults, if you want to do this course as a business or as a career, we are there to empower you and to journey with you. Ukitaka kutupata kwa simu, watupigie 0731 806 228. 0731 806 228. Visit us Facebook, Edycate Enterprises Vocational Training, if you want to join us for training. Edycate Bakers if you want to order cakes from us for all sort of event, be it a birthday, wedding, baby shower, anything. We are there to give you a solution.
Nice. So mtazamaji, hatuna lingine, tutakuwa tunafungia show yetu ya leo hapo. Sikuwa nataka kuwawacha, nawapenda sana sana, and thank you for the love that you have been showing us pale hadi kwa YouTube. Ndio uone more about cooking, make sure that umeenda pale Mwangaza TV, umesubscribe to our YouTube channel, na kuna a lot of shows, kuna vitu mingi pale, entertainment imejaa tu pale kwa YouTube yetu. Thank you so much. My beautiful name is Maureen Wanjiru na tulikuwa hapa Edycate Enterprises, na usisahau D29 wako na graduation ya hii mwezi, si ndio? Yes, so thank you so much and nawapenda. Till next time tunasema adios and si bora upishi ni upishi bora.
Bora.